Allah anaweka ndani huko kwake Thabit Trishan, anaweka kwenye nafasi kule Muhammad Nasr bin Slum, Muhammad Nasr bin Slum jaribu kupita, anawekwa chini na mwamuzi anaamuru kuwa ni madhambi. Mpira upigwe kuelekea katika lango la Asas Rangers. Timu zote ni nzuri ambazo zimekutana hapa kukamilika. Kama atagongeana labda na Arkam Munir au ataipiga moja kwa moja kwenda eneo la kati, tutaona. Tayari kipenga kimeshapulizwa, amejauza ndani huku Alikiba anaruka kichwa. Alikiba, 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 jezi nambari 15, nahodha wa Bin Slum, anaandika bao la kuongoza kwa Bin Slum. Alikiba mtoto wa Kariakoo. Tazama hiyo ilichongwa na Juma Ramadhani yule. Alikiba akaenda kuunganisha na kichwa chake na kuingia wavuni moja kwa moja, na hivi ndo ilivyokuwa. Juma Ridhwan alijaza ndani huko Majalo, Alikiba akawa kwanza kuruka mpira ule na kuweka mpira wavuni moja kwa moja. Wanatakiwa kumchunga, experience yake ni kubwa sana kwenye kandanda tangu akiwa Mtimwiba ya gerezani Kariakoo, lakini pia Coastal Union ya Tanga, na hivyo ndo ilivyokuwa. What a goal! Ali muda mwingi akiwa katika lango la wapinzani, ameshajazwa Majaro ndani huku katika eneo la hatari. Mwamuzi anasema hakuna kitu, anaondoka Yusuf Bwanga, anapiga outa ile mbele huku kwake Kevin John. Kevin John anaweka mpira kwenye nafasi kwake Michael Andrew Michael, anawekwa chini. Mwamuzi anapuliza filimbi yake ile na anajisachi. Nini kinachofuata? Nini kinachofuata? Ameshika kadi nyekundu kwenye mkono wake. Nini kinachofuata? Na ametoa pia kadi ya njano kwenye mkono wake kwenye box ile Asas Rangers. Tazama ilivyokuwa, akaenda kuwekwa chini na Humphrey Charles, yuko chini tayari, amekwisha nyanyuka, amekwisha oneshwa kadi yake ambayo inamfanya kwenda nje. Hapana shaka ni kadi nyekundu, mlinzi wa kati wa Asas Rangers, na alikuwa kwenye kiwango kizuri Humphrey Charles akishirikiana vizuri na Saif Banji.
Swali la kizushi, tutegemee kumuona Alikiba 2021 2022 akiwa miongoni mwa wachezaji wa timu ya ligi kuu yoyote ile ligi ya Tanzania bara?
Wasitegemee, wasitegemee. Wasitegemee kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki pia ni mchezaji, lakini nacheza for fun, napenda kucheza for fun. Nilicheza mara ya kwanza, ilikuwa ni kusupport at least katika biography yangu ninaonekana kabisa EPL nilicheza, ila sitaki kucheza Premier League. Nataka tu nicheze mashindano kama haya, mashindano ambayo mimi nitakuwa na furaha nayo. Kiukweli hiyo ligi kuu nitawachia vijana wengine.
Asante sana Alikiba na kila la heri.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni Alikiba na amesema tusitegemee kumuona tena kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa sababu amesema tu alikuwa anacheza kwa kujifurahisha. Yeye ni msanii.